Kwingineko, shule ya upili ya Maseno iliwalaza wenzao wa Alliance vikapu 52-30 katika mchezo wa mpira wa vikapu, huku mashindano ya shule za upili yakiingia siku yake ya pili katika kaunti ya Nakuru. Hassan Juma anaarifu zaidi.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Maseno waliopoteza alama 33-41 katika staftahi ya mashindano haya jana dhidi ya Upper Hill ilionekana kujikwaa katika hatua za ufunguzi, huku Alliance ikitoa uongozi alama 12-9 katika robo ya kwanza. Kocha wa Maseno Polo Tula alilazimika kutoa mawaidha hapa na pale angalau kuokoa jahazi kutozama zaidi. Pengine ni ulimi wake uliobadili mkondo, huku vijana wake akitoa robo ya pili alama 22-7. Alliance walijaribu kujikwamua katika robo ya tatu, huku wakipunguza masaibu kwa alama 8-6. Mageto Stensa na Christopher Onyancha walifanya kazi ya ziada kuhakikisha ushindi huo. Hapa hili imeshika usukani wa kundi hili la B kwa jumla alama 6 baada ya kunyuka shule ya upili ya Wajir vikapu 89-16 katika mchuano ulioegemea upande mmoja. Kocha wa Maseno Polo Tula alikiri kwamba Alliance walimtoa kijasho chembamba.
The game was tight. They were up and we needed to do something to change the game. And I'm happy that the boys followed instructions and the game changed up to the end until we emerged as the winners.
Kocha mwenza alitilia shaka usimamizi wa mchuano huo.
The referees need to up their game. Some of the calls were dubious. They were either, I don't know if it was a sheer incompetence or I will just say like that.
Hassan Juma, KTN Michezo.